Wananchi walipomuona mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anaenda kujiandikisha, walipowaona viongozi wakuu wa chama na serikali, walipowaona viongozi wa mikoa, wa neki, wa viongozi wa wilaya, viongozi wa kata, kila maeneo tulisema viongozi wawe mfano. Hilo tu lilitosha kuleta hamasa ya wananchi kuona kwamba uchaguzi huu ni muhimu, na ndio maana wakajitokeza. Mimi nataka niseme, unajua kama rais anatokea anayepeleka fedha za maendeleo katika vijiji, ni wazi inaleta hamasa. Unapowaona viongozi wakuu wanajitokeza, inaleta hamasa. Lakini wenzetu, kuna baadhi ya wajumbe wa kamati kuu wa chama chao hawajajiandikisha. Kwa mfano, mtani wangu mmoja alisema, Ubaya Ubwela, sifa za wakala awe mkorofi, mbishi, mjuaji. Ye mwenyewe Tundu Lissu hajajiandikisha. Sasa Ubaya Ubwela unakuwaje? Yeye anakuwaje mfano wa hamasa ya watu kujiandikisha? Makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, nionyesheni mahali popote, niko tayari, alipojiandikisha. Unategemea nini? Kiongozi mkuu anasema muweke mawakala wakorofi, wajuaji, wabishi, halafu yeye hakujiandikisha. Atapataje uhalali wa kuhoji kuhusu kura, kuhusu haki ya kupiga kura? Anapeleka meseji gani kwa wafuasi wake? Uongozi ni mfano. Sasa leo Dr. Samia kajiandikisha, Dr. Nchimbi kajiandikisha, wajumbe wa kamati kuu wamejiandikisha, waneki wamejiandikisha, viongozi wa mikoa wamejiandikisha, wa jumuiya zote, wa ngazi zote. Wananchi wanaona. Viongozi tuongoze kwa mfano. Tunasema kwamba ngazi hii ya uongozi ni muhimu, ndio kimbilio la wananchi katika mtaa, katika kijiji. Viongozi hawa ni muhimu. Alafu kiongozi mkubwa hajiandikishi, unategemea nini kwa wafuasi wa chama hicho? Maana yake, je, wamekubali kushindwa mapema? Je, wataingiza timu au watatoa timu? Sijaelewa, kwa sababu inanipa ukakasi mkubwa kwamba inawezekanaje kiongozi ambaye ni mwanasheria anajua haki, anajua demokrasia na anaikataa haki yake ya kupiga kura. Kwa hiyo inaingia katika rekodi, Tundu Lissu hatopiga kura katika nchi hii katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini tutarajie kelele za kuhoji matokeo wakati hata kura yake hana. Kwa hiyo niseme tu, sababu ya viongozi kujitokeza imechangia sana kuleta hamasa ya watu kujiandikisha. La tatu ni urahisi wa kujiandikisha. Mimi nilifika katika vituo, hauchukui muda. Ile iliwarahisishia wananchi kuambizana kwamba bwana, ukifika kituoni ukiwa tu na kitambulisho chako unaandikishwa haraka. Kwa hiyo ile imesaidia wananchi kuelewa kwamba zoezi hili halina mlolongo, ni zoezi rahisi na limewafanya wananchi wengi wajiandikishe. Kwa hiyo mimi niseme tu, kwa takwimu hizi inaonyesha hamasa kubwa ya ushiriki wa wananchi katika uchaguzi. Na mimi niseme kwamba nishauri vyama vya siasa baada ya uandikishaji huu, yale yote madukuduku yaliyokuwepo ya umri, kukosa sifa na mambo mengine yote waliopanga kuyasema, watakaosema leo, watakaosema kesho, wana wiki moja ya kwenda katika vituo, majina yatawekwa, wakakae pale na ushahidi na uthibitisho wa kuweza kuyaangalia na kutoa hizo kasoro. Uchaguzi huu ni wa haki, ni huru, na kwa maana hiyo baada ya daftari kufungwa kuanzia jana, daftari liko wazi kwa wiki moja, watu waende wakahakiki majina. Kwa hiyo kama ulikuwa unasema kuna watu hawana sifa, ni muda huo wa kwenda kuangalia daftari hilo. Kwa hiyo sioni visingizio vingine vyovyote vile vya kuanza kuzusha, kupanga upotoshaji na mambo mengine yasiyokuwa na maana katika kufifisha tu nia nzuri ya kufanikisha uchaguzi huu. Ni muda sasa wa viongozi hao kujua wapi walipoteleza, kufanya tafakuri ya kutosha. Lakini niwakumbushe msingi mwingine uliofanya Chama cha Mapinduzi uendelee kufuatilia vizuri zoezi hili ni kuweka mawakala kila maeneo. Wenzetu hawa hawakuwa na mawakala kila maeneo. Kwa hiyo iwe fundisho, uchaguzi ni kujipanga, uchaguzi ni mkakati. Kwa hiyo kuna mawakala hawajawalipa hela, wawalipe hela. Kuna mawakala hawakuwaweka, waliwapa ahadi, kwa hiyo hawakuonekana. Niwapongeze mkoa wa Dar es Salaam, nyinyi wenyewe mmeweza kujipanga, mmeweka mawakala katika vituo vyote. Inaonyesha Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam na nchi nzima, kwa sababu kila maeneo tulikuwa na mawakala, na mawakala wale ndio wanaotoa taarifa kwa vyama husika. Unalalamikaje wakati huna wakala? Unalalamikaje wakati huna takwimu? Leo hii mkoa wa Dar es Salaam au kiongozi wote wa mkoa wanajua idadi ya watu walioandikishwa kwa sababu tulikuwa na mawakala. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba imefika wakati sasa, baada ya zoezi hili tuseme yafuatayo. Moja, Chama cha Mapinduzi baada ya kuridhishwa na zoezi la uandikishaji